Bana, wakati jana zinatolewa tuzo hizi kwa washindi ambao wameshinda kupitia Samia Kalamu Awards pale Superdome, kuna mambo mengi sana yaliendelea, though kuna watu mbalimbali ambao waliweza kushiriki kwenye tukio lile adhimu kabisa ambalo mgeni rasmi alikuwa ni raia namba moja wa nchi hii, lakini pia ni amiri jeshi mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukiachana tu na waandishi kupewa hizo tuzo na bahasha mbalimbali, lakini pia watu maarufu, nilifurahi kuwaona baadhi ya mawaziri wengi sana kutoka kwenye wizara mbalimbali walikuwa wako pale, lakini pia hata spika wa bunge na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson alikuwa yuko pale.
Nilimwona pia Sheikh Mohamed Mchengerwa pale.
Ndio nikasema mawaziri mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali.
Kapiga dongo moja hivi la hatari.
Ilikuwa safi sana. Performance za wasanii zilihusika pale, watu walikuwepo wengi sana. Performance ya Harmonize, Lady JD, lakini pia katika kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi ni kwenye performance za wachekeshaji.
Okay.
Kutokana na the way ambavyo ilikuwa inazungumzika, watu wengi walikuwa excited kuweza kuja kuona ni nani ataperform vizuri zaidi. Kama unakumbuka, ukirecall nyuma, wakati wa zile tuzo za Comedy ambazo mgeni rasmi pia alikuwa Mama Samia, wachekeshaji wengi walichekesha na kuna washindi wengi walipatiwa ushindi, lakini kuna mtu alitoka kama man of the match kwa siku ile.
Comedy.
Unanielewa vizuri? Alikuwa ni Saidi Saidi, na tulimwalika hapa tukapiga naye story mbili tatu kama mnakumbuka, akaeleza mambo mengi sana kuhusiana na performance ya siku ile. Sasa baada ya jana watu kujua kwamba Saidi Saidi pia atakuwepo, watu wakawa excited kutaka kuja kuona je, kile kilichofanyika kwenye event iliyopita kitakuwa na muendelezo.
Nasikia kachekesha. Anacheka.
Yaani kuna kuja yes, mchekeshaji, kwa hiyo kachekesha.
Kachekesha.
Afu Leonardo kama man of the match.
Sasa hapo ndio kuna utata kidogo umetokea.
Hatari.
Mimi jana nilikuwa natazama tukio lile live kwenye TV. Nilikuwa naangalia no, kuna TV moja nilikuwepo nayo.
Crown. Okay.
Unanielewa? Nilikuwa natazama live, nikatizama, nikaangalia ile performance kwa sababu alianza Leonardo.
Okay.
Akafanya alichokifanya. Ni kama Leonardo alicheza na ule upepo, ni kama alienda na concept fulani ya kwamba tukio lililopita kama Saidi Saidi aliua hivi. Kwa hiyo inawezekana hii ni time yangu niwaoneshe watu kwamba mimi nina vitu. Na kweli alichokifanya, alifanya kitu kama masiara, lakini kiliteka hisia za watu, na hasa pale aliposema bwana Mama Samia, najua una mambo mengi sana ya kufanya na hisi ufuatilii mambo ya watoto wako si. Sasa mimi naomba nikupe umbea. Umbea upi? Akamwambia mwanao Harmonize karudiana na mwenzake bwana.
Da. Huyo na alafu ngasikia Saidi Saidi naye akaja.
Sasa ndio nakwambia sasa, subiri, ndio nataka nikuhadisie ni namna ilivyokwenda.
Yaani jamani.
Leonardo alianza, aliona kama inawezekana tukio lililopita kuna mtu alifanya vizuri, so lazima niende.
Saidi Saidi alitumia X, mambo ya X na nini na nini enzi iliyopita.
Unanielewa vizuri kwamba hata ile picha nilopiga si na mkomoa ex wangu na nini na vitu kama vile pale.
Nakuelewa.
Sasa baada ya ile tukio Leonardo kuperform vile kuongea kile kitu, watu wakacheka, na kweli rais alicheka kweli, akaona na Harmonize alikuwa pale. Tena akasema na waambie, naona sasa wamefungua gym nyumbani kwao. Kwa hiyo wote wanapaswa, kwa hiyo ongea na mwanao apunguze gym kidogo. Ile iliteka hisia za watu. Na inaonekana kama Leonardo alikuwa ni man of the match kwa jana, inavyoonekana, sio maneno yangu. Lakini Saidi Saidi alipanda.
Yaani mbona unamkataa Leonardo?
Yaani ngoja kwa sio maneno yangu.
Yaani kwa nini?
Sio maneno yangu. Sasa nigombanisha na ndugu zangu.
Unamkataa sana Leonardo. He is the man of the match. Saidi wako kazingua.
Mimi siko kwenye, ndio maana nikatafuta maoni ya watu. Watu waambie. Na baada ya kupanda Leonardo kumaliza, akaja kupanda Saidi Saidi. Sasa Saidi ndio akaja tena akarudia tena ile tukio la Kajala,
Da.
Mbaya hiyo.
akaja naona mwanzoni alianza vizuri. Alianza vizuri sana. Ya bwana, ile picha unaona ilileta deals na nini, lakini kuna deals zilikuwa zinakuja zinataka niende mimi na wewe mama. Lakini sasa pia katika tukio la mwisho ambalo lilichanganya watu wengi, binafsi hata mimi, lile tukio la kutoa zawadi kumpa rais, anatoa cheni. Unanielewa vizuri?
Wewe umetoka kwenu huko na cheni zako.
Unataka kuja kumpa rais wa nchi.
Unanielewa? Sasa ile ndio imeleta tafarani hata kwenye mitandao kwamba watu mbona kama Saidi Saidi mbona kama anamchukulia, hajui kama huyu ni amiri jeshi. Unanielewa sijui? Hajui kama huyu ni rais wa nchi.
Heshima fulani hivi.
Unanielewa? Mbona kama hizi jokes ni sawa jokes, lakini hizi jokes kama zile.
Wewe kwani hujafunzwa? Hakuna watu wazima.
Sasa mimi nikasema
Anatakiwa ajipange mapema na watu wa protocol kama alikuwa anataka kufanya vitu kama hivyo.
sasa mimi
Vitu vya surprise.
So surprise.
nilitamani kweli watu wangepiga simu watupe maoni mawili matatu, lakini nina watu ambao wametoka maeneo tofauti tofauti. Nikasema mimi nina maswali yangu haya mawili. Kwanza nilitamani kujua kama watu waliotizama ugawaji ule wa ile tuzo wa Samia Kalamu Awards wameona performance ya mchekeshaji gani imefanya vizuri. Hilo ni moja. Lakini la pili ninatamani kujua ni kwamba kati ya Leonardo na Saidi Saidi, to be honest, ni nani anafaa kuwa man of the match? Kwanza tumsikilize shabiki wa kwanza ambaye yeye alitazama ugawaji wa tuzo na nataka aniambie ameona performance zote za wachekeshaji kuanzia waimbaji na nini mpaka wachekeshaji, na kelele zimekuwa nyingi mitandaoni. Je, performance ya nani imemvutia zaidi na kwa nini? Kuanzia kwa waimbaji waliperform vizuri kutokana na audience iliyokuwepo, lakini pia kwa wachekeshaji.
Yeah.
Binafsi jana nilitazama ugawaji wa tuzo za Samia Kalamu Awards and was amazing. Amazing kwenye upande wa tasnia kwamba fresh watu waliibuka na vitita, lakini pia vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia kufanya vizuri wakati mwingine. Lakini msanii ambaye alinivutia jana kiukweli, kwanza Lady Jaydee. Lady Jaydee bwana ni legend kwenye muziki, lakini pia anajua kucheza na mazingira, ana uchaguzi mzuri sana wa nyimbo kutokana na eneo ambalo yupo, the way ana perform, the way anaimba, watu wake ambao wanamsupport pale. Kiufupi anajua yuko wapi, anatakiwa kuimba nini. Ko Lady Jaydee mimi nampa big up sana, yani she's the best. Yani sababu kubwa ni hizo tu, anajua kucheza na mazingira. Lakini ukiniambia nitaje wasanii hawa comedians, kuna mtu anaitwa Leonardo. Leonardo he's very bright, na akiwa kwenye mazingira yote yale, akiwa anafanya kitu huwa anatafakari sana kwa kina, yupo nani, nitamke nini, kitakuwa na manufaa gani. Lakini pia si mtu ambaye anapitiliza kufanya utani, hasa akiangalia nani yupo mbele yake, tofauti na wasanii wengine. Pia Leonardo nampongeza sana, yule always amekuwa ni mtu ambaye anajua kusoma alama za nyakati na anajua kucheza na akili za watu, anajua kupangilia content yake, hata kama anaweza akamess up ni kidogo sana, sio kama wengine ambao wanaenda yani ili mradi tu kazungumza.
Okay, huyu anaitwa Lizi, ametoa mtazamo wake kwenye hilo. Sasa ninaye shabiki mwingine ambaye anatuambia nani katisha zaidi sasa kwenye performance ya jana haswa ya comedian kati ya Leonardo na Saidi Saidi, na kwa nini alitisha?
Katika performance ya jana nampa marks nyingi Ronaldo. Ronaldo kafanya vizuri sana jana. Ukiangalia jokes zake, upangiliaji wa jokes zake, ni mtu mmoja ambaye yuko fun sana, like ana vichekesho vyake ambavyo huwa akihit. Najua watu wengi sidhani kama watakuwa against me nikisema Ronaldo ni mkali kuzidi wengine wote, lakini yeah, wote wanafanya vizuri, lakini Ronaldo kwa siku ya jana alifanya zaidi. Nikizungumzia kwa nini nimemchagua Ronaldo na sio Saidi, kwanza kabisa naweza nikasema kila mtu ana ladha yake akisimama jukwaani, uwasilishaji, jokes zake, kila mtu anakuwa na ladha yake, wote wanafanya vizuri, lakini kwangu mimi, upande wangu mimi, mtu ambaye huwa akisimama jukwaani huwa mara nyingi huwa ananivunja mbavu zangu ni sasa ni Ronaldo. Sio kama wote wafanye vizuri, wanafanya yote vizuri, kila mtu anawasilisha kile alichonacho na kila mtu anakosheka na kile ambacho anakipokea. Kwa mimi upande wangu nilichokipokea kutoka kwa Ronaldo ni kikubwa zaidi kutoka kwa Saidi. Kwa upande wangu mimi namchagua Ronaldo kuwa ndo the best performer wa jana.
Haya.
Mi nadhani tuna haja ya kupokea simu kusikiliza pia wale ambao wanatusikiliza popote pale ulipo. Naambiwa kuna dereva mwenye busara bana, anajua nini abiria wanataka, na hivi ninavyozungumza nawe sasa hivi ame tune in 92.1. Kaona hawa watu wanalipa nauli, lakini anatakiwa pale burudani. Kwa hiyo pia amewaekea Crown FM wanasikiliza sasa hivi daladala za kutoka Morocco kwenda Bunju. Bwana, na mwanangu Boni yuko ndani ya Yuko ndani ya daladala sasa hivi mwanangu Boni ananiambia bwana nakusikiliza mzee wangu hivi sasa niko na raia kibao, utulivu 100%. Sasa driver kama utakuwa na utaruhusu basi ongeza sauti na kiduchu. Wape watu burudani bana.
Na ikiwezekana driver mwenyewe anaweza akaona oya kwenye hili swala mimi nachangia.
Bana. Bana.
Unanielewa bwana?
Piga simu tu, piga simu tu. Sasa hivi tunapokea simu kupitia 0777 64 44 46, 0777 64 44 46. Piga simu tupe mtazamo wako kwa lile ambalo alikuwa akilizungumza Traveler mwanzoni.
Yeah, nimeona pia comments nyingi sana za watu mastaa mbalimbali, lakini pia watu ambao wana mchango mkubwa kwenye kiwanda cha burudani. Mfano ni huyu ndugu yetu Skywalker ama Frederick Bundala. Nimeona ameichukua post ambayo iliwekwa sehemu na yeye akaandika hapa kwamba jana ucheshi wa ndugu yetu Saidi Saidi haukuwa comfortable, aliharibu.
Maskini.
Anasema anakoelekea anaweza kabisa asipate tena fursa ya kupanda mbele ya mheshimiwa.
Sure.
Anasema dakika za mwanzoni alianza vizuri sana, hasa alipompa mrejesho wa ile picha ya mwanzo, ila akanogewa na kuanza kutoka nje ya mstari hadi kurudia joke ya Leonardo kuhusu Konde na Kajala. It was so horrible.
Da.
Haya.
Maskini kijana watu.
Nimeiona
Na hiyo comment ya brother alikuwa akiwa anajibu kutoka X, kutoka kwa Haja Incredible.
Haji the Incredible.
Lakini haki ndio ilivyo.
Haki
Nguvu ile ile iliyotumika kumpa sifa
Yeah.
Ile ile.
Said ndio nguvu hiyo hiyo inayotumika sasa hivi katika kumjia
Ndo nguvu hii. Kumwambia kwamba
Maana Haja aliandika vipi ujue?
kazingua.
Anasema huyu Saidi Saidi sasa ataharibu. Mimi siridhishwi na aina ya ucheshi wake mbele ya kiongozi Haja the Incredible.
huyo nani? Ah, okay.
Huyu Saidi Saidi sasa ataharibu, mimi siridhishwi na aina ya ucheshi wake mbele ya kiongozi mkuu, ile kuonyesha anamuweza, jokes za kumfanya ni mtu kama wa kawaida, wala ni amiri jeshi mkuu. Hii hapana. I think Leonardo is doing great. Atawaharibia wengine sasa. Ajitafakari.
Haya, sawa, tunakupa nafasi nayo sasa uweze kupiga simu, tupe mtazamo wako kwa kile ambacho kimetokea jana kwenye tuzo za Samia Kalam ambazo zilifanyika hapa Dar es Salaam, na performance zimefanywa na vijana wetu waimbaji, lakini pia na wachekeshaji, na Dr. Samia alikuwa pale akishuhudia kila kinachoendelea. Bila shaka na wewe kama ulifuatilia hilo, nataka nikupe nafasi ya kuzungumza chochote, lakini kabla ya hayo, eba niseme siseme, bana ejama, wanasema lilikuwa ni swala la muda tu, na muda umekaribia, muda wenye hadhi na thamani kubwa kwa wapenda nyama. Tunasema ni minyama tu, au sio? Ngasa Media pamoja na Crown Media wanakusogezea Choma Day, siku ya udugu wa ndimu, chumvi na pilipili kwa mbali. Bwana, hiyo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 6 pale Kilimani Grand Uzunguni Dodoma. Utakutanishwa na wakali wa kuchoma nyama tena kwa nishati safi na kwa usafi wa viwango vya jiji la Dodoma. Ili kuwa sehemu ya udhamini wa siku hii kubwa ya Choma Day, unaweza kupiga simu namba 0757 64 44 46, 0757 64 44 46. Usiache kufuatilia Ngasa Media pamoja na Crown Media kwa taarifa zaidi. Tunasema Choma Day ni moto, ni fire.
Ni moto, ni fire!
Kaboom. Hello.
Mambo vipi?
Bana, mambo poa Big Brother, zungumza na Traveler Bang.
Najua nazungumza kama maneno hapa.
Maneno. Haya, sawa. Nafikiri jana umefuatilia zile tuzo za Samia Kalamu Awards ambazo zimefanyika hapa da, na ulitazama performance za kina Leonardo pamoja na Saidi Saidi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nani amekuvutia zaidi kwenye performance yake na kwa nini?
Mimi alinivutia bana Ronaldo.
Leonardo.
Ronaldo alinivutia kwa sababu alikuwa anakwenda vizuri toka alivyoanza mwanzo mpaka naenda hadi ile hatua ya mwisho. Alafu vile vile zaidi alijisahau kile kitu cha mwanzo alichopata, naona kichwa kilivimba. Sasa akaona yeye tena anaweza.
Okay.
Ile sifa za mwanzo zile, unajua mama alikutana nao wale kama kipindi kama sio mwezi wa pili au wa tatu hivi mwaka huu.
Oh yeah, true.
Sasa yes alitoka na ile, yani yeye ndo alikuwa bora zaidi ya wenzie.
Oh yeah, true.
Sasa jana naona aliona kama atakuwa tena bora zaidi, alafu akajikuta akajisahau.
Okay. Kipi kwenye Kipi kwenye uchekeshaji wake ambacho kwako hakikufurahisha, hakikukupendeza?
Kwa hiyo akawa Kwanza mimi swala la hata wale wote swala kusema mama mwanao karudiana mwanao, mimi sikupenda ile, kwa sababu ile swala ilikuwa lazima liwe hivyo pale mbele za watu, kwani kwenye mitandao ilikuwa ishajulikana
Swala
na Harmonize na Kajala.
la Kajala. Okay.
Mimi sikupenda kweli kwa upande wangu mimi kama mimi, lakini binafsi, kwa sababu lile swala lilikuwa liko tayari kwenye mitandao kabla hata hiyo swala ya jana. Kwa hata mama anaweza kalikuwa ameshaliona. Sasa ilikuwa sio hivi, yani ya kusema mpaka uzungumze ile pale.
So kwa hiyo hata Leonardo alivyoifanya kwake pia hukupenda.
Na yeye kwake sikupenda kwa sababu ilikuwa sio kuirudia ile issue tulishaiona sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu hata kwenye birthday ya juzi ya mjukuu wao alionekana pale kaenda, japo watu walikuwa wanasema ile mama alikuwa kajitenga kama mbali kidogo Kajala, yani kama kuwa naye karibu karibu vile, wakawa wanasema kama hayuko pamoja vile, lakini watu wanajua hivi vitu vipo.
Okay. Kwa hiyo kifupi, jana performance ya Saidi Saidi kwako haikuwa bora, ilikuwa ni siku mbaya kazini kwake.
Ilikuwa ni siku mbaya sana kwake, na hata ile kwenda kumpa ile zawadi ya cheni, kutaka kumpa ile mambo kama yale, huwa kisemo cha Baba Levo kwenye mtandao anakuambia ile ni sahihi kweli, lazima utoe taarifa kama kuna kitu unaweza kumfanyia surprise mama, alafu yule ni mkuu wa nchi, ni mheshimiwa. Sio mimi na yeye kama tunapokutana tukapiga story, anaweza akanifanyia surprise yoyote na mimi nikapokea bila kujali.
Oh yeah.
Sasa yule kuna protocol zinatakiwa zipite kwanza, alafu ni vitu ambavyo ulinzi wake tofauti na mimi na mtu mwingine.
Oh yeah. Oh yeah.
Ushaelewa do? Yaani wewe mwenyewe unaweza ukanipa hata kitu nikachukulia poa kawaida na maisha yakaendelea, lakini kuna vitu vingine ukitokea hapo ukampe mama sio rahisi haraka haraka. Unaweza ukampa, lakini watu wakakuuliza kwanza vipi na kwa sababu gani, utoe sababu. Ikionekana sawa unaweza ukafanya surprise akiwa atashakagua kwanza.
Oh yeah. Safi sana na tunashukuru sana kwa mchango wako ndugu Maneno.
Bana, mimi nawapenda sana wote hapo kwenye kipindi chenu. Nafurahia sana mimi ni toka mkianza tu mimi nakaa na nyie mwanzo mwisho.
Shukrani sana na ubarikiwe sana.
Asante.
Haya. Watu wanakuambia bwana, hey, ilikuwa siku mbaya kazini.
Wasiliana na watu wa protocol. Jamani hivi na hivi.
Babu yule amiri jeshi.
Hawakuruhusu kaka. Hivi wewe kweli? Hivi kweli? Unajua kuna vitu vingine wala havihitaji kwenda shule.
Kweli hivi hivi? Yeah.
Ni uelewa common sense. Uelewa tu wa kawaida kwamba huyu kiumbe ndiye ambaye anaongoza taifa, sawa?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hata ukucha ukimuuma ni hasara kwa taifa hili.
Hakika.
Kwa maana anatakiwa apate utulivu wa kufikiria mambo ili apate nafasi ya kuyaamua mambo katika busara ya aina yake. Haya, wewe unatuletea hiyo cheni yako imetoka wapi?
Mchule.
Nani kaitengeneza? Imepitia wapi? Ina madini gani? Wewe unajua mama kama ana allergy na madini fulani?
Jamani
Ezi bana.
Kazi kweli.
Wewe kwa sababu wewe unataka kuleta cheni, mtu kama yule hawezi kuvaa vyuma.
Yeah.
Umeelewa? Lazima ulete kitu ambacho chenye. Sasa Saidi mtu chenye.
Unamvalisha bati.
Ah, sasa vipi kaka? Mambo wewe saa hizi kweli muda huu. Wewe saa ya mama umeiona kwanza?
We.
Niliwahi kuona tukio moja kama mnakumbuka, kuna yule jamaa mmoja alikuwa anajiita na nani JK yule, alikuwa mwanafunzi, alikuwa anachekesha sana, anaiga sana sauti ya
Yes.
Huyo.
Kikwete. Kuna kipindi alichekesha akawa na zawadi, tena ilikuwa ni karatasi tu.
Ah, tena hiyo ndo mbaya sasa. Hiyo bora ulete cheni, usilete karatasi.
Unakumbuka?
Karatasi. Ah, ya.
Alienda wakati anaenda kumsalimia Kikwete, chuo kikuu hapa Dar es Salaam Mlimani, akati anaenda kumsalimia akampa kile karatasi.
Hey.
Kikwete hiyo clip ipo mpaka YouTube, alikwepa kabisa kikaanguka chini kile karatasi.
Ah, kaka. Tena karatasi ndo hatari kakaangu.
Leo bwana
Wewe unavijua vinini vinaitwa vile? Kuna lugha fulani nimeisahau kidogo.
nini vimemo?
Lakini yani kwenye ile karatasi ile inakuwa ina uwezo wa kubeba kama ni bacteria au ni nini.
Unataka kusema nini? Okay.
Kuna viambatanishi, viambanini sumule vya sumu.
Mambo ya kijeshi hayo sasa.
Yeah.
Kaka, yani bora ulete cheni.
Sawa sawa.
Okay.
Karatasi ndio noma vibaya mno. Yule kama Saidi jana angepeleka karatasi.
Unamhurumia.
Bora kapeleka cheni kaka. We, karatasi.
Wale jamaa wasingemuelewa.
Ukisoma history ya matukio mengi ambayo yametokea kwa viongozi wakubwa ya kijasusi, wengi wameumizwa na barua.
Ya kijasusi hayo.
Anapelekewa barua ofisini, ndio maana utaona vipoda ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya kawaida.
Kuna vipodapoda vya yes. Lakini ukivuta tu ukijishika navyo.
I seen by your naked eyes.
Na ndio maana utaona viongozi wengi wakubwa barua zao hawazifungui wao. Wana ma secretaries.
Hakika.
Ma secretary, unafika pale unaacha barua, yule mama, dada, mkaka anaifungua, anaisoma, anapeleka ujumbe.
Kwamba imesema hivi na hivi na hivi kubwa.
Kakaangu.
Sasa hiyo kupeleka ujumbe, akienda kupeleka ujumbe ambao sio.
Haiwezekani hata siku moja mpaka kakaa pale.
No.
Vetting ishafanyika. Unajua vetting kakangu? Unachunguzwa mpaka chama siala bana. Naomba tuokote.
Bwana. Hello.
Ngoja, ngoja. Ah, we Saidi.
Zaidi ya hatari.
Saidi pole bana.
Ah, pole.
Ilikuwa siku mbaya kazini.
Yeah, nimeona hata comment ya nani ya MC Garabi.
Yeah.
MC Garabi ndo aliandika, wakati naisoma hii comment yake nikawa nacheka kabisa. Alisema eti ukisikiliza unakuwa huku unaogopa.
Kweli.
Unasikiliza huku unadhani kitakachofuata kitazingua zaidi. Haikuwa siku nzuri kazini kwake. Ama too much is harmful.
All right.
Hello.
Habari.
Safi ndugu yangu, wanakuita nani na unapiga simu kutoka wapi?
Wananiita David Celestino, napatikana Chanika Omboza. Oyo.
Woyo, woyo. Amenikumbusha ule mzee wa mjegejo ule woyo, woyo.
Niambie mwanangu, niambie traveler.
Bana sawa, shukrani sana. Bana jana ulitazama zile tuzo ambazo zilikuwa zinaendelea pale, tuzo za Samia Kalamu Awards kwa ajili ya waandishi wa habari.
Ndio nimezicheki, lakini isipokuwa bwana, mimi hata hakuweza hata kunitekenya.
Kwa nini?
Sijafurahia tu kwanza mambo aliyokuwa nayafanya.
Okay.
Sijapendezwa nayo kwa kweli, lakini ndio hivyo, inabidi wajifunze kutokana na watu wengine wanaoendelea kuchekesha hivyo kutuchekesha sisi. Inatakiwa wajifunze kwamba mwingine
Sasa wewe ambacho, subiri kidogo, unakimbia mbio ndefu utapapita kwenu. Wewe ambacho hakikukufurahisha ni kipi? Kwa sababu mimi swali langu ambalo umefuatilia then ndo nikuulize kama zile performance umezitazama, umeona ya nani ilikuvutia na ipi ambayo haikukuvutia?
Haikunivutia moja ambayo nani yule mchekeshaji nani aliyomtaja nani mke wa kwamba sijui hawala yake sijui nini, sasa mbele ya mheshimiwa, mimi sijaipenda hiyo tu.
Nani nyingi.
Na okay. Bana, pole sana na inshallah tunashukuru pia kwa mchango wako.
Asante David Celestino Omboza.
Ai, sawa sawa.
Ya maneno hayo.
Hey, bwana.
Wakati hayati Dr. John Pombe Magufuli yupo kwenye uongozi, alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema kama alikuwa hatabiriki hivi, haswa akiwa eneo huru, kama anatembea anafanya ziara sokoni, unaweza kuta kakunja kona hapo hapo, yani mnajua ananyoosha, lakini kumbe kamuona kuna mtu yuko pale anakunja, kwa inabidi lile group lote linahama.
Lihame.
Kwa ile amsha amsha yake ile. Nimeona mimi nikajifunza mambo mengi kupitia ule mzee.
Kwa sababu si mnakuwa mjajipanga kwenye ile, nyie mlipanga kwenye eneo lingine.
Hamjajipanga Sasa anaenda eneo ambalo halikuwa kwenye nani. Kwa hivyo
Hivi imagine kwa tukio kama lile, imagine kwa tukio kama la Magufuli wakati kipindi kile amefika kwa yule jamaa akamwambia naomba muhindi ule.
sasa ndo hivi vitu ninavyokuambia kakaangu.
Wewe muhindi unakuwa wewe.
Sasa wewe mwindi, wewe nani umpe mwindi? Wewe cha kushika ishu ndo chakula kaka.
Na mchezo wewe.
Mjue vitu vingine hataki kwenda shule.
Yeah.
Utaona kuna wakati Dr. Magufuli alipita sehemu, unajua ilikuwa posta si wapi, kuna jamaa alikuwa anauza madafu, akanunulia tu madafu. Na wale wauza madafu utaratibu wao wakiwa wanapaki zile baiskeli, wakiwa na
Hata mama kumbuka. Si ndio yule jamaa anagawa nani wastani bila idadi. Si ndio yule jamaa?
sasa achana na yule sasa. Yule watu walizungumza mengi, lakini nataka nikuoneshe namna ambavyo mambo haya yalivyo. Wale wauza madafu baiskeli zao zile huwa wanaweka majiti kama stand.
Yeah.
Nishaona.
Unaona ile majiti marefu
Anakuwa anazuia ili baiskeli isitetereke.
isitetereke wakati anachonga yale madafu, na haikuwa plani ya Mheshimiwa Rais kwenda pale. Kwa hivyo alivyomuona yule kijana akamfuata. Kwa hiyo walivyoona wasaidizi wake uelekeo ni kwenye ile baiskeli, unajua walichofanya? Walichofanya cha kwanza kabisa, walienda kuchukua lile jiti ambalo lilikuwa linazuia ile baiskeli.
Baiskeli.
Alafu akamwachia baiskeli yake akaizuia na kiuno huku anakata madafu.
Kwamba oya sikia.
Ukimove umedondosha baiskeli. Na jiti tunalo kwa kaka kwa kutulia.
Nimependa.
Wako makini kupita unavyofikiria kaka.
Kwamba bana hii kijiti kinaweza kikamdhuru kiongozi wa nchi.
Ah, yaani wewe ndo unaweza kumdhuru.
Kwa sababu ile ni
Kwa hiyo baiskeli izuie wewe.
ya kwako, jiti tupe sisi.
Ile tupe ukiondoka.
Kwa hiyo bwana akakaa hivi.
Hasa kile kisu anachokatia.
Eti kaka kisu utamu vipi?
Sasa kile kitu kisu anachokatia kila kinapoenda kuna jicho la mtu linaenda linacheza na kile kisu namna hii. Hivi yani kila kinapokatika namna hii.
Sasa wewe Saidi umetoka zako huko, ushashiba wali maharage. Bwana. Unaona kuna vipi bwana?
Kiuno ndo kimezoa baiskeli. Kiuno ndo kimezoa.
Ilibidi akae hivi sasa, ile baiskeli yake akawa ameizuia na kiuno. Kapinda hivi kidogo, alafu huko anakata madafu anampa mzee na
Oya.
Hapo bado mnaongea.
nini. Wakati huo stories zinaendelea. Kwanza mwenyewe kaloa.
Haiwezekani yani.
Yaje ni aje?
Bana poa, mambo vipi?
Poa kama kawa, ongea na Frenki kutoka Kibaha.
Frenki kutoka Kibaha. Haya, twende kwenye mtazamo wako. Nini ambacho unaweza ukakisema kwenye performance ambazo zimefanyika jana kwenye usiku wa tuzo kati ya Leonardo na Saidi Said? Lakini pia tunamsahau mtu mwingine anaitwa Eliudi, naye pia aliperform pale.
At least kidogo unajua madogo sasa hivi hawajifunzi kutokana na karne za akina Joti. Waangalie akina Joti wakiwa wana perform, viongozi wao wakiwepo wana perform kwa heshima tu. Sasa wewe mtu unakutana na rais, wewe unampelekea cheni kweli? Sasa watu wa Tanzania wote watakutazamaje? Unampelekea rais cheni kama nani? Si bado umpelekee kuku aende akachinje akale supu, eti unampelekea cheni mwanangu?
Okay. Oh yeah.
Kweli hivyo vitu vinatuboa sana. Na huyo Leonard naye mambo ya Harmonize na Kajala na Keti, mambo hao wanatuboa sana, ndo wanaharibu industry yao ya uchekeshaji wenyewe hao.
Okay. Kwa hiyo wewe kiupande wako unaona kabisa jana hakuna hata mtu alofanya vizuri.
Ndo hayo. Hamna alofanya vizuri, wote wazinguaji. Bora hata zile walikuwa wanapokea tuzo majuzi kati hapa kidogo walifanya vizuri, lakini jana wamezingua.
Okay. Basi sawa sawa, na wape hai sana hapo Kibaha.
Maili moja at least hata Harmonize kidogo anaonekana na adabu.
Sawa sawa.
Poa.
Bwana noma. Maneno ya watu hayo.
Takupa kisa kingine cha Dr. John Pombe Magufuli, maana yule alikuwa
Yule noma.
unajua maamuzi yake anavyoyafanya. Kuna wakati alikuwa pale hospitali ya Muhimbili. Wakati anafanya kutembelea wagonjwa, akiwa anaondoka kwenye corridor zile, akakutana na mama analia, maiti imezuiliwa na yuko na bili ameishika karatasi namna hii.
Nikumbuka. Maiti imezuiwa. Yeah.
Kwa hivyo alivyosimama kumsikiliza yule mama, akamuuliza, mama vipi? Bibi mkubwa akanalia, bana mimi nadaiwa hapa na nini.
Ndugu yangu.
Bili hii ndo yale mambo ya kwambia karatasi yale. Anampa bili hii.
Aliwahi kuinyakua yule.
Mzee anataka kunyosha mkono kuichukua, wakaichukua wenyewe wenye shughuli zao. Alafu akawa wamemwekea hivi mzee, jamaa aliyoichukua akachukulia na mkono huu wa kushoto, alafu kamwekea mzee asome. Mzee akati anasoma akaitaka tena kuishika hii. Jamaa ndo kaeka mbali kabisa mkono wa kulia.
Kwamba sikwambii kwamba hutaki kuishika, lakini hii ni cheki.
Lakini uipati. Hii uipati. Huyo ndo rais.
Tumekula viapo.
Ni rais mwenyewe na anaitaka. Si umeelewa sijui? Alimwekea kushoto ambayo ni karibu zaidi.
So,
Kwa sababu yeye yuko upande wake wa kulia, yuko
Kwa maana
yeah.
upande wa kulia wa rais. Sawa? Kwa alivyoshika na upande wa kushoto, maana yake hii karatasi inakuwa iko karibu zaidi yeye kusoma.
Yeah. Kwenye macho ya.
So mzee wakati anajaribu kupambaza pambaza akataka tena kuikamata. Jamaa akaiweka kulia. Ikawa mbali zaidi.
Kwa mama ndo unaonaje?
Sasa bora usisome kabisa tuondoke. Lakini hii uigusi.
Oh yeah.
Na hiyo nikaitaka yeye namba moja, kataka yeye na hajapewa. Wewe.
Ah.
Noma.
Ah.
Kwa hivyo kuna haja ya kuelewa haya mambo ya protocol na nini, kwa sababu hawa ni watu ambao wana ulinzi mkali sana kutokana na hadhi zao.
Of course.
Kwa hivyo kuna jambo unaweza ukataka kulifanya kwa nia njema kabisa, lakini kulingana na mazingira na hizi protocol zinavyowekwa ukashindwa.
Ikawa sio nzuri. Yep.
Umeelewa? Lakini tukikutazama kwenye jicho la kawaida tunaona ulikuwa na ubunifu ama ulikuwa unataka kufanya jambo. Ni rahisi yeye kukupa kitu kuliko wewe kumpa.
Si ndio maana bahasha zile zilikuwa zinakuja watu wanapokea.
No.
Kakangu, ndio maana unashangaa.
Manake yeye hawezi kukudhuru, anakudhuru wewe, anakujua.
Si kama hawezi, lakini interest ni ndogo sana.
Ya wewe kudhurika.
Umeelewa eh? Lakini sasa hii ndio jicho sasa, hii ndo kakaangu.
Taifa tunamtegemea. Lakini mimi pia nina ushauri kwa hawa ndugu zetu ambao wanapata hizi nafasi kwenda kuperform, either sio tu kuchekesha, lakini pia hata kuperform, kuimba mbele ya viongozi wakuu wa nchi.
Yeah.
Natamani kungekuwa kuna madarasa before ya hizi show kufanyika. Natamani kuona.
Haswa kwa viongozi wakuu.
Kwa maana gani?
Hata pia wakati mwingine hata tu kwa wasanii namna aina za nyimbo ambazo wanakwenda kuimba pale mbele ya kiongozi mkuu, kwa sababu unajua kiongozi mkuu anapokuwa mahala fulani nchi nzima imetega masikio na macho kutazama, sababu kuna maagizo mengine viongozi na wakuu wa nchi wanayatoaga kwenye hayo hayo pale pale, anaweza ukashangaa na bwana, halo,
Pale pale.
Yo.
oa ni aje kama kawa bwana, nani na unatoka wapi?
Kama kawa. Bwana, naitwa Emmanuel Kunzambe na wakilisha mkoa wa Morogoro.
Haya bana, safi sana. Kutoka Morogoro. Haya, naona mtazamo gani juu ya kile ambacho tunakizungumza muda huu?
Saidi
Una Saidi
Alipania.
alipania show.
alipania show, okay?
Alipania sasa, akasema leo naenda kuua leo. Sababu ile show iliyopita akasema nilimweza Mama Samia na nilipiga naye picha hadi kwenye mabango. Ai, hata hii kitu kepesi tukachukulia.
Okay.
So akaona hii na hii sasa hii this time itakuwa vile vile, kumbe imekuwa tofauti toka furuta.
No.
Ulivyolisukuma hilo neno yani. Ah, ya noma sana. Bana sawa bana, nakushukuru sana ndugu yangu kutoka Morogoro.
Salimia Morogoro.
Haina noma, haina noma.
Yeah.
Oh yeah. Vitu hivi traveler kakaangu, kama unavyosema training inabidi zitoke.
Unaona sasa? Of course.
Yeah.
Umeelewa eh? Kwa sababu angalia mpaka leo mtu bado anaenda kupiga picha na rais unataka kumwekea mkono. Sasa hata hicho tukufundishe.
Rafiki yako huyo.
Kwamba bwana huyu ni rais.
Mikono ishatolewa sana kaka, washasukumwa sana mikono wasanii. Wewe fuatilia.
Nishaziona baadhi ya clips.
Washasukumwa sana mikono na bado mtu akienda anafanya kitu hicho.
Hivi kwani unawezaje, unapataje nguvu ya kwenda kumwekea rais mkono jamani?
Washasukumwa sana mikono kakaangu hivi ninavyokuambia.
Kwa bwana huyu ni amiri jeshi mkuu wa hili taifa kaka, kuwa makini.
Kwani kwanza hata sio, yani it's not your mate hata kidogo.
Jitambue.
Wewe ushangae mtu anaenda msibani, mama anaenda msibani, anaingia anavua viatu, mtu anapita navyo vile.
Yaani hamlingani.
Mlinzi wake yaani wewe Shabani Jumbe ufike uache viatu mlangoni na bi mkubwa aache.
Havikai. Oh.
Alafu arudi kuvivaa tena hivyo hivyo.
Ah, wapi?
Anavua watu anapita navyo.
Nya.
Wakati yeye anaingia na viatu vinamfuata nyuma. Sasa wewe ujiulize maswali.
Ngombe inakuwaje?
Ah. Eti wewe uende kumwekea mkono.
Kuna namna.
Kwamba kiatu ameenda maskini kwenye msiba kutoa pole. Na sisi unajua tamaduni zetu za Kiswahili kwamba kuingia na viatu kwa mtu sio?
Ndio.
Anafika anavua viatu kiustaarabu tu nje ya mlango. Anatambuka mlango kuingia ndani na viatu viko nyuma vinamfuata. Vimechotwa vidole viwili tu kakaangu.
Nganga.
Pia vimetiwa kama kwenye henga.
Haya.
Viko nyuma yake vinamfuata.
Twenzetu.
Hiyo ni picha ndogo kuonesha kwamba kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa kiongozi kama huyu. Kwa hivyo na vijana wanatakiwa kuendelea kujifunza, watumie hizi fursa.
Yeah.
Mshawishi mama, tengeneza madini, tengeneza content ambazo akikaa na kukumbuka, hata kama kuna maproject yao huko, anawaambia vijana wasaidizi wake kuna huyu.
Anakuwaza. Mpeni nafasi.
Kwa sababu tuna project ya mama na mtoto, kuzuia vifo vya mama na mtoto. Kuna joke moja niliiona pale, kwa nini tusifanye kazi na yule mtu? Vitu kama hivyo nasema, umeelewa?
Kuna namna ya kuweza kufanya kweli kazi iweze vizuri, kwa sababu kiukweli kila ukitazama, mimi kuna wakati nilikuwa natazama naona mbona kama atuchekeshi, yani anachekesha yeye, yani yeye ndo anachekesha.
Nakwambia mwanzo.
Unanielewa bwana? Yani yeye ndo anachekesha.
Wacheke.
Lakini kwenye matamasha yao wanafanya vizuri.
Unatazama
Ni katika ile pressure, yani katika ile pressure kwamba jamani natazamwa na namba moja.
nafikiri hiyo na
Lakini kwenye matamasha they're doing so much.
ndio maana nikasema matamasha na tukutanisha, si ndio, kavuruga na nani, unajua tuko wengi. Lakini mfano kama tukio la jana, mimi jana ndo nimeona ni tukio ambalo karibu viongozi wengi wa kiserikali walikuwa wako pale.
Walikuwa pale. Sasa
Yaani jana kama kuna mawaziri walikosa basi ni wachache sana.
Sasa.
Ulikuwa ukitazama sijui waziri wa TAMISEMI yupo, waziri wa maji sijui yupo, waziri, yani spika wa bunge yupo.
wengi sana.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa karibu wakuu, yani serikali kiufupi jana ilikuwa iko pale.
Serikali ilikuwa pale.
Sasa ilibidi ili uende ukafanye performance yako pale, ilibidi utengeneze kitu ambacho kinaweza kikawa na maudhui safi ya of course, na tuna vitu vingi kwenye madini, sijui kuna nini.
Angalia kwenye maji huko kuna nini? Angalia kwenye elimu yetu kuna nini? Kwenye madini kuna nini? Chapa huko.
Ulikuwa na uwezo wa kuangalia hata wakati watu wanapewa tuzo ni mshindi gani amepita na kipengele gani, kipengele gani kina matatizo wapi ya jokes na nini, ukatutengenezea. Hata tuliokuwa tumekaa pale waandishi wa habari tungeona kweli kuna namna ambavyo na sisi tunaweza tukapita hapa.
Kajala.
Lakini hizi jokes zingine ambazo ukiziangalia sometime miguu wala mikono hakuna, ukizisemea na nini.
Kaka, Wale walitakiwa ujiongeze. Wewe ushangai mtu anashuka kwenye gari anawekewa mkono wa utosi. Wakati anashuka pale kwenye gari anawekewa mkono hapa kichwani.
Sija kajigonga.
Kama bana yeye.
Wakati anashuka wewe kagua, akashuka anawekewa pale mkono kwenye kichwa pia. Sasa hapo ndo ana
Oya.
Yaani anapita katikati hivi, mlango ukifunguliwa.
kilemba, ana nywele na nini, lakini bado anawekewa mkono pale kwenye mlango kwa juu asijigonge. Wewe fikirie pale kieneo wewe usharuka sarakasi mpaka basi tu lakini pale anawekewa mkono kwenye ukingo wa mlango pale akiwa anashuka. Ujiulizi huyu mtu ni nani huyu?
Wewe ni nani?
Wewe Saidi. Wewe bana, mimi sitaki bana. Mimi bana, mimi niacheni bana.
Ni noma sana.
Nimechoka bana. Nimechoka na vijana wangu mnanichosha.
Nadhani tuna uhakika tuna platform nyingi zinakuja sasa hizi nzuri kwa ajili ya comedy.
Yeah.
Kuna hizo sijui Cheka Tu, si kuna nini, sio watu baki. Sasa kwenye hizo platform zetu tuna uwezo wa kuwaweka watu ambao ni matrainer wazuri, waalimu wazuri, wakatufundisha namna ya kuweza kwenda kudeal na matukio kama haya adhimu ambayo yanaunganisha viongozi wakuu wa nchi, hadhira fulani ambayo ni heavy.
Special. Hadhira ya kiserikali.
Hadhira ile ni essence. Yani sio hadhira unaweza ukamwambia mtu oya, sasa sikiliza mwanangu, yani ni oya oya.
Watu hawana maji huko.
Inawezekana sometimes inajipa, lakini ndio ikikataa ndio inakuwa kama hivi. Ndugu,
Hello?
ni aje?
Kama
Kama kaa Unyamwezi. Mbona umepoa sana mzee, au ndo kwa sababu ya hiki tunachokizungumza?
kawaida tu.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Balo, nipo Chanika.
Unaitwa?
Balo Nika.
Ah, okay, sawa. Leta mtazamo wako.
Mwanangu talie hili la tu.
Nini?
Yaani nasema hili la jana ndo limefanya kuonekana hayo makosa, lakini hata kwenye nyimbo pia.
Okay.
Nyimbo nyingi sasa hivi zimekuwa na ambazo hazieleweki.
Kwa kweli kaka, wala sio uongo.
Kwa hiyo ina maana wao wameona hili swala ni rahisi, kwa hiyo kila mtu anamuweza kwa jinsi wanavyofanya.
Okay.
Kwa hiyo hili ndio liwe funzo na tuangalie maudhui ya sanaa zetu.
Sahihi.
Okay.
Yangu ni hilo tu.
Asante sana.
Shukran sana ndugu.
Ameongea kwa upole lakini ameongea kitu kizuri sana kwa maana ya maudhui.
Sensitive.
Hata kuna wimbo ukiusikia unaona haya ukiwa mwenyewe. Lakini ukiwa msanii anauimba mbele ya kama vile umeniambia viongozi wote wako pale, ndio inakuwa noma zaidi.
Hey.
Lakini tumezungumza kwamba Watanzania wana shida nyingi sana, maeneo mbalimbali mambo hayako vizuri, umeelewa?
Of course.
Kuna issue za maji, kuna maeneo wanahitaji maji, kuna maeneo huduma za afya, mashuleni kuna nini, barabara sio zimefanya nini, kwa sababu serikali ndio iko pale na wewe ndio msanii na wewe ndio unawakilisha jamii.
Barabara. Iambie, hey. Kio.
Unaenda kumwambia Kajala, yani
How?
What does it mean?
okay, Aya, sawa,
Alafu.
Nafikiri kuna mambo ambayo kama wasanii wangekuwa wanayatumia vizuri, huenda hata serikali ingekuwa inachukua hatua za kuweza kuyafanyia marekebisho kwa haraka, kwa sababu pale unajikuta mko wengi, lakini pia wewe unaweza ukalisemea, inaweza ikawa bora zaidi.
Hakika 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 kaka. Iwe funzo kama alivyosema mwanangu anapita.
Kwa sababu hizi fursa hazipatikani kirahisi kakaangu. Hello.
Hey, mambo vipi?
Kama kahawa.
Madawa mzee wangu.
Nani na wapi?
Dikopa mjini Dar es Salaam hapa moja.
Haya, twende kwenye maoni yako.
Bwana, maoni yangu mimi Gogo hajafanya vibaya kwanza. Kwa sababu pale juu kuna pressure sana, especially ukiona viongozi wengi kama vile.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeona kama kafanya sanaa kwa namna yake. Kwa hiyo tusimseme sana, sometimes tumpe pia pongezi kwa sababu amechujwa kutoka watu wengi sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.